Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina majembe. Ukimuona mtu amechaguliwa kugombea udiwani, uwenyekiti au cheo chochote kwenye CCM, watu wamemfanyia vetting ya kutosha. CCM ni chama imara. Mwenyekiti wetu Mzee Katete kama kocha anachanganyikiwa nani aanze nani amalize, kwa sababu chama kimejaa wachezaji wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa kwenye miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini kwa mwelekeo bora na sahihi kwa taifa la Tanzania. Lakini nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Batilda Salha Buriani kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini, Mheshimiwa Adamson Mwakasaka. Mheshimiwa Mwakasaka ndiye mbunge wa Tabora mjini na ndiye kiunganishi kati ya serikali kuu maana ya rais na bunge maana ya mbunge Mwakasaka na manispaa ni sisi madiwani tukiongozwa na mimi mstahiki meya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa mbunge anaonyesha ushirikiano wa kutosha. Na mimi niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana ya pili ya kuwaleta madiwani hapa ni kwamba hawa ndio madiwani wa Tabora manispaa, hakuna madiwani wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunaadhimisha miaka 46 ya chama, watu wameanza kupita pita kwenye kata. Tukiwa tunaadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, watu wameanza kupita jimboni. Nataka niseme kama kiongozi wa chama, kama mstahiki meya, wakome washike adabu zao. Bado tuna miaka mitatu ya kufanya kazi. Watusubiri, watuvumilie, tufanye kazi zetu. Muda ukifika, muda utazungumza. Madiwani nilionao ni hawa, mbunge ni Mwakasaka na mstahiki meya ni mimi. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais amehakikisha mwaka huu wakulima wote wa manispaa ya Tabora, mkoa na Tanzania kwa ujumla wanapata mbolea kwa nusu bei. Haijawahi kuonekana. Mfuko wa mbolea ni 140,000. Mheshimiwa Rais ametuongezea kila kwenye mfuko mmoja ameongeza shilingi 70,000. Nani kama Mama Samia? Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais kupitia baraza hili la madiwani tuliomba mahindi ya msaada. Mahindi yamekuja na wananchi wamenufaika na yale mahindi. Mahindi yameuzwa kwa nusu bei ili kupunguza mfumuko wa bei. Katika uuzaji wa mahindi kuna baadhi ya makanjanja waliingia mule, tukasema vyombo vya ulinzi na usalama viwashughulikie wote wanaokwenda kulangua mahindi ya wananchi, wenyewe wanakwenda kufanya biashara. Tunashukuru serikali sikivu, watu walikamatwa na wengine wako hatua mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Manispaa ya Tabora imefanya kazi kubwa katika swala la elimu. Swala la elimu kama walivyosema ndugu zangu hapa, tumekwenda kujenga madarasa ya Uviko 19 ya bilioni 1 milioni 380. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akatoa fedha za kutengeneza madarasa 69 maarufu kwa pochi la mama limecheka. Tukapewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tumetengeneza madarasa 69. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya shule za Tabora Girls na Tabora wavulana na Tabora wasichana ambazo fedha za chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkutano huu niwaombe sana, niko chini ya miguu yenu, wazazi wenzetu, muwasisitize watoto waende shule. Wakati Mheshimiwa Rais anatushika kwenye elimu. Mpaka sasa hivi manispaa yetu ina 61% ndio watu wameenda shule, 39% wanafunzi hawajakwenda shule. Kama mstahiki meya, nitoe wito kwa watendaji wote wa kata katika manispaa yetu wawashughulikie wale wote ambao hawajawapeleka watoto shule. Na chini ya kauli mbiu ya mkuu wa mkoa, mtoto awe na uniformu, awe na daftari, awe hana, aende shule. Serikali ya wilaya na serikali ya mkoa itajua nini cha kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la afya, tuna ujenzi wa vituo vinne vya afya, kikiwemo kimoja cha Ipuli, Tumbi, Misha na kingine kinakwenda kujengwa Itetemya. Lakini tumejenga zahanati zaidi ya 4 na zingine zilikuwepo. Lengo la manispaa ni kuhakikisha kila kata ina zahanati au kituo cha afya. Katika kata ya Chemchem tunakwenda kujenga kituo cha afya cha ghorofa. Nani kama Mama Samia? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la barabara, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, ameikuta bajeti ya Tabora ikiwa ni bilioni 1 na milioni 400, na fedha zilikuwa haziji zote. Lakini toka ameingia Mheshimiwa Rais ameipandisha bajeti kutoka bilioni 1 na milioni 400 imekwenda imekuwa bilioni 3 na milioni 500. Na ndiyo maana unaona barabara zote kama haiwekwi moramu inatengenezwa msingi, kama itengenezwi msingi kuna ukarabati wa madaraja na sehemu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia serikali ya awamu ya 6 tuna mradi kabambe wa Benki ya Dunia ambao unaitwa TACT. Tarehe 12 mwezi huu tunakwenda kutangaza tenda ya ujenzi wa barabara kilomita 25 za lami na taa za barabarani. Tunakwenda kutangaza ujenzi wa soko, litakuwa na soko ya ghorofa 4 katika maeneo ya mjini lililoko soko la sasa. Tunakwenda kujenga stendi katika maeneo ya Tuli Inala ambayo itakuwa stendi ya kisasa, itachukua mabasi zaidi ya 400 kwa mara moja. Mheshimiwa Mama Samia anafanya kazi nyingi, tutamtaja asubuhi mpaka jioni. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo amepata shilingi milioni 70 kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Ameiongeza fedha hiyo, imekwenda Mbugani kwa ajili ya kutengeneza zahanati ya kata ya Mbugani. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mbunge amepeleka milioni 35 katika kata ya Mtendeni, na tunakwenda kutengeneza barabara zote za kata ya Mtendeni. Waheshimiwa wajumbe na wana CCM, Mheshimiwa Mama Samia amefanya mambo mengi. Kama manispaa tuna ujenzi wa ofisi ya utawala. Wakati Mama Samia anaingia tulimwomba fedha akatoa bilioni 1. Jengo tumeanza kutengeneza. Lakini alipokuja waziri mkuu tukamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna shida ya fedha ya kumalizia jengo. Waziri Mkuu kupitia serikali ya Mama Samia wametuma bilioni 1 na mkandarasi yuko saiti na kazi inaendelea. Kama hiyo haitoshi, tulikwenda Dodoma na baraza la madiwani, tukaonana na waziri wa TAMISEMI, tukamwambia shida zetu za Tabora. Niwaambie tu waheshimiwa madiwani na wanachama wote, serikali imesikia kilio chetu. Wameleta shilingi milioni 750. Tunakwenda kujenga hospitali yetu ya wilaya, tunakujenga jengo la mochwari, jengo la upasuaji, jengo la kina baba na jengo la kina mama. Lakini kama hiyo haitoshi, tutazungushia uzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie la mwisho, mambo ni mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka ninaposimama hapa, manispaa ya Tabora ilikuwa na bajeti ya shilingi bilioni 5 na milioni 400. Mpaka leo hii hapa nazungumza tuna zaidi ya 70% kwamba tunakwenda vizuri. Mpaka kufikia mwezi wa 7 tutakuwa na asilimia zaidi ya 120. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kuitoa Tabora Manispaa tunakwenda kwenye jiji. Watu wa manispaa ya Tabora tuko zaidi ya 800,000. Kilichokuwa kinakwama ni mapato. Tunatoka kwenye mapato ya shilingi bilioni 5 na milioni 100 tunakwenda kwenye mapato ya shilingi bilioni 7 na milioni 500 23 24.